Value.
Thamani yako,
Your value.
umbo lako mwanamke.
You have been born to be a woman.
Mungu alikupendelea kwa mwanamke,
God graced you to be a woman.
akakupa sifa ya kuwa mwanamke,
Give you a character of being a woman.
akakupa sifa ya kuwa kiumbe cha kike, tena akakuamini, akakupa kila kitu, si tu kila kitu, na watoto ambao wanaendewa kwa waganga watu kuwatafuta.
Give you a character of being a female. And trust you and give you everything. Not everything. Even children that went to the witch doctor.
Akakupa na sifa ya kuolewa, akakupa sifa ya kuwa mke wa mtu.
Give you the character of being married. Give you the character of being the wife of someone.
Acha kuitwa mwanamke tu, ukapewa sifa ya kuwa mke wa mtu.
Not just a woman, it is the wife of someone.
Kama ni binti, Mungu amekuandaa kuwa mke wa mtu, umepewa sifa zote.
If you're a young girl, God has prepared you to be, you have been given all characters.
Mungu alipoangalia duniani akaona wewe ndio kuashia kukupa mume, akuletee haraka upate mume, mume huyo mtunze, maana Mungu anamtazama yule mwanaume kama taifa la Tanzania, anamtazama huyo mwanaume kama msaidizi wa Tanzania, kama kichwa cha Watanzania, na wewe anakutazama kama mkombozi wa mwanaume.
God has prepared everything in the universe and see that you deserve to be given a man. To give you very fast to get, so as to protect that man. Because man is looking for that. As the nation of this Tanzania, looking for that man, a helper of this Tanzania, as the head of this nation, and also looking for you as the savior of the man.
Amekuweka wewe mwanamke uwe mwokozi wa mwanaume.
Protect you there to be the help of the man.
Inawezekana mwanaume huyu hajui kuoga, hajui kuvaa, hajui na utulivu kwenye ubongo.
It might be that man, and you don't know about to wash, don't know about to dress, don't know about anything intelligent.
Mungu amekuamini wewe, amekuandaa wewe usimame yale ulicho nacho, ili mwanaume huyu ajielewe kupitia wewe, na wewe umepoteza heshima.
God trusts you. God prepare you to stand at what you are, so that that man to protect yourself, to know himself, and you lost that value.
Hujui thamani yako,
You don't know the value that you possess.
jui,
You don't know.
hujui na hujui.
You don't know. And also you are.
Inashangaza kwa nini haujui?
It's so amazing.
Haujui, upo lakini haujui.
It's so amazing. You're just here, but you are unfamiliar.
Mungu amekuamini lakini haujui.
God trusted you, but you don't know.
Amekuamini. Yo,
Hallelujah.
nataka nikwambie, nataka niseme, iko nuru iangaza kwenye macho ya watu.
You wish me to tell you. You wish there is light that is shining.
Ingekuingia hata kidogo, ingekuvamia hata kidogo, uone, ujue ulicho nacho, thamani yake.
At least if could give you chance to know something that you possess, your value.
Mme, Mungu alikuamini
God trusted you
kwamba katika wanaume wewe ni mwanaume kweli kweli,
among of all men. You are a real man.
na akakupa heshima yote ya kuitwa mwanaume.
And give you all icon of being given this.
Hakukudhulumu haki yako, akakuaminisha wewe ni mwanaume,
Didn't even go away from your right. Trusted on you that you are the man.
lakini umeshindwa kusimama sehemu ya kuwa mwanaume.
But you failed to stand on the position of being a man.
Familia inahangaika kupata majibu ya maisha yao, inahangaika, familia haioni mahali pa kutokea.
The family is struggling to get the future for their life. Struggling to get away.
Fahamu Mungu alikupa kwamba uwe na ufunguo wa kuifungulia familia yako, familia ipate kuona wapi inaelekea, watoto wapate kuona wanaelekea wapi.
You have to know that God has given you the position to be the key to open for your family. The family to know where its direction. Children to know their directions.
Wewe kila kitu haujui, hauna fikra za kufungulia familia yako, umejifungia ndani, hautaki kufunguka.
Everything you are familiar with. Even no intelligence open about your family, you just close inside. You don't want even to be open.
Mungu alipotazama mwanaume aliyemwamini hajakaa kwenye nafasi yake, anajiuliza ni kwa nini alikuamini wewe, akakupa familia.
God, when looking for the man that is intelligent one, don't sit in your position asking about this. Why does he trust you?
Wako wanaume wanatafuta watoto hawajawahi kuwapata, wanaenda kwa waganga, wameoa wanawake wazuri lakini hawana watoto.
Why giving you a family? There is a man finding the family. They don't have such family. They go to the witch doctor. They get wife, but they don't have children.
Yeye Mungu amekupa mwanamke anazaa kila mwezi, lakini umeshindwa kuwa mlango wa familia.
God has given you every month, but you don't know about it.